Vipi tunaweza kuamiliana na wenye kukosea, wenye kufanya madhambi, watu wa maasi? Bila shaka kila mmoja kati yetu sisi huenda akateleza akafanya maasi. Sisi sio maasumini, hatukufungwa kwamba tusitende dhambi. Sisi ni wanadamu na tunakosea, na miongoni mwetu tupo Waislamu tunaswali pamoja katika msikiti, lakini huenda mmoja wetu akateleza akaingia kwenye madhambi. Tutaamiliana naye vipi ule mmoja wetu pindi anapoingia kwenye madhambi? Sawa sawa ni yule mzungumzaji ama yule msikilizaji. Hakika hata masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa ni wakali mno na wanajiepusha mno kutenda madhambi, lakini walikuwa wanateleza, wanaingia kwenye madhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana nao muamala ambao kwamba utawabakisha wao kwenye mili yao pindi wanapokosea kuingia kwenye madhambi. Wala hapa hatumaanishi tu yule ambaye kwamba sio Muislamu au yule ambaye kwamba ameanza swala kabisa aswali, bali tunamaanisha hata yule Muislamu mwenyewe anayedumisha swala, anaswali swala tano, lakini mara anateleza, anaingia katika maasi. Kwa hiyo tunaamiliana naye vipi mtu huyu, sawasawa ni yule mzungumzaji au yule ambaye kwamba anasikiliza, pindi anapoingia kwenye maasi mtu huyu tunaishi naye vipi na tunamweleza vipi ili aingie kwenye msimamo wa sawa. Lililo asili na lililo sawa ni watu kuwa wapole kwa wale ambao kwamba wanatenda madhambi. Yule ambaye kwamba anatenda dhambi, inafaa tuwe naye kwa upole, tusiwe mkali naye kwa yale madhambi ambayo kwamba anayafanya, hasa hasa vijana barobaro, pindi unapoingia kwenye madhambi, kwenye maasi, ni asili inayotakikana kwamba sisi tuwe wapole kwa hawa vijana, hasa yule ambaye kwamba anaanza kutenda lile dhambi. Mathalan, vijana wengi wameingia kwenye mboka, hili ni maalumu na ni maarufu. Sasa hasa yule ambaye kwamba unamwona anaanza kuingia kwenye uraibu ule wa mboka, uzungumze naye kwa upole, kwa ulaini, umweleze hatari ya kile kitu ambacho kwamba anakifanya. Je, leo unakula mboka, kesho unapiga kadha na kadha, nani atakufa? Kabla labda hujaendelea kumweleza kuhusu uharamu wake na kutakaswa kwake na Allah subhanahu wa ta'ala. Labda umwanzie kwenye madhara vile anakumbuka unafanya watu, unavyoharibu nyumba za watu kwa upole na kwa laini, bila ya kumtusi. Bila shaka huenda akaiwacha dini. Na ndiyo mmoja katika vijana wa kisahaba alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Umama radhiyallahu anhu, anasema mmoja katika vijana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ya Rasulullah, idhan li bizina, nipe idhini mimi bwana nifanye uzinifu, nimejaribu, nimejaribu, naona siwezi kujiepusha, naona naingia, basi idhan li bizina, nipe idhini mimi ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam nifanye uzinifu. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam qamu fazajaru, walisimama wakaanza kumkemea, toka hapa, unazungumza mambo chafu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amalahu bilrifq, akawa yeye anaamiliana naye huyu kijana kwa upole mno, akamwambia idhan, mkaribisheni, mkaribisheni kwa mimi, mleteni karibu kwa mimi. Akaleta karibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzungumzisha kwa upole, akamwambia atuhibbu liummi, je, wewe unapenda hili jambo afanyie mama yako? Akasema la wallah ja'alani Allahu fidaka ya Rasulullah, sema sikubali kabisa mama yangu afanywe hivi na kujalia wewe kwa mimi ni fidaa yako ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikubali nifanyiwe hivi mama yangu. Ambia idhan la wallahi unasu la yuhibbunahu li ummahatihim, na vile vile nakwambia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba pia watu hawapendi kufanyiwa mama zao. Alimweleza ile athari kabla hajajulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, anamuonyesha kwamba athari iliyopo katika mujtamaa, kama vile kwamba wewe hupendi kufanyiwa, basi pia watu hawapendi kufanyiwa mama zao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afatuhibbuhu liibnatik, afatuhibbuhu liukhtik, afatuhibbuhu liammatik, afatuhibbuhu likhalatik. Akamhesabia watu, unalipenda nalifanyia mtoto wako, binti wako, unalipenda lifanyiwe dada yako, unalipenda lifanyiwe shangazi yako, unalipenda lifanyiwe mamako mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hivyo hivyo ndio watu hawapendi wafanyiwe jamaa zao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake juu ya kichwa chake, akamwambia Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir dhanba, ewe Mwenyezi Mungu msamehe dhambi zake huyo kijana, watahhir qalba, na vile vile mtahirishe msafishe moyo wake huyo kijana, wa hassin farja, na muhifadhie tupu yake huyo kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea kijana huyu, Mwenyezi Mungu msamehe dhambi zake, Mwenyezi Mungu mtahirishe, msafishe moyo wake, Mwenyezi Mungu muhifadhie tupu yake, mara asiingie kwenye uzinifu. Kisha Mtume mpokezi wa hadithi akasema, kisha huyu kijana fima baad, baada ya hapo, lam yakun yaltafitu ila shay, hakuwa kijana huyu ni mwenye kuangalia chochote, kuangalia wanawake, kuwa machiano barabarani, kuangalia mambo machafu, kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndio lililo muhimu kwa walezi murabuni, wale ambao kwamba wanalea sawasawa ni mtoto wako au mwanajamii au mwanafunzi, kila mara mtoto huyo umwambie Allahumma tahhir qalba, Allahumma hassin farja, ewe Mwenyezi Mungu mtahirishe kijana huyo moyo wake na muhifadhie tupu yake asiweze kuingia kwenye uzinifu. Kwa hiyo lazima watu wawe wapole kwa vijana pindi wanapoelekeza, hasa vijana wanaingia mwanzo kwenye masia, wale ambao kwamba wameanza kunywa pombe wameanza sasa. Kwa hiyo vijana kama hao waanze kupewa nasaha kwa upole, kwa ulaini, huende ikawa ni sababu ya kuacha ile uharamu anaingia au maasi ambayo kwamba yanayofanya. Kwa hiyo lazima kuaminiana na watu kama hawa, njia ya upole, ya ulaini na kuelekeza. Mwanzo kwa kueleza madhara yake ya kidunia, madhara yake ya kiafya, madhara yake bali anajua kwamba hii ni dhambi. Kama alijua singekubali. Hata huyu sahaba, huyu kijana ni sahaba, alijua ni dhambi, ndio akaenda kumwambia ya Rasulullah, idhan nipe idhini mimi. Kwa hiyo kuwa alijua kwamba ni dhambi, wanajua hata wale vijana wanakula kuoga, hata wakakataa, hakuna aya ambayo kwamba imekataza kuoga, lakini wao kiukweli wanajua hili ni dhambi, lakini Mtume shujaa na laiti kama atamuona ustadhi, atamuona imamu, atamuona shekhe anakula mkokaa, atashangaa shekhe pia anakula mkokaa, kwa sababu yeye mwenyewe anajua ni haramu. Kama si haramu asingeshangaa kwa shekhe kula ule mkokaa. Sasa ile muhimu aeleze madhara yake ya jamii, madhara yake ya kiafya. Bila shaka baada ya hapo atauenda Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza, ataacha dhambi lile. Kwa hiyo kuwa pole kwa yule ambaye kwamba kuamiliana kwa upole kwa yule ambaye kwamba anatenda dhambi, hii ndio asili ya Uislamu. Vile vile yafaa yule ambaye kwamba anatenda dhambi nahuthuhu bilikthari fil a'mali saliha, Tumsisitize yule ambaye kwamba anatenda dhambi, sawa sawa ni mwalimu, ni imamu, ni raia kawaida, ni maamumu, yoyote yule ambaye kwamba tunamuona ameingia kwenye madhambi, anatenda madhambi, tumsisitize azidishe katika kutenda mema. Huenda akizidisha katika kutenda mema ile dhambi aliache moja kwa moja, au limsaidie kama anatubu, Allah subhanahu wa ta'ala aikubali toba yake. Huenda akiwa anaswali kama yeye anaswali au anafanya ibada nyingi nyingi mno, ile dhambi anayofanya akaliona haya akaliacha, au ikamsaidia yeye kuacha, ikamsaidia yeye Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie toba yake, amfutie madhambi yake aliyofanya kuingia kulingana na zile amali njema ambazo kwamba anazifanya. Hii imepokewa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliwahi kuzungumzia kwenye maudhui nyingine, lakini inafikiana na hii hapa pia. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu asema tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajaa rajulun, akaja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah inni asabtu imra'atan min aqsa al-madina, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi nimemgusa, nimepaa alatu imra'atan min aqsa al-madina, nimemchibu mwanamke huko pambizoni mwisho mwisho wa Madina. Mimi nitakuwa mwanamke peke yake nikamchibu, fa asabtu minha duna an amassaha, huyu mwanamke mimi nikamgusa, yani nikampata mwanamke lakini sikumuingilia, maanake istamtatu biha, nimeanza kufanya yale mukadima utangulizi huyu mwanamke, istamtatu biha duna an amassaha, mimi huyu mwanamke nilifanya baadhi ya mambo lakini sijamuingilia. Faha ana dha, mimi niko hapa ya Rasulullah, faqdi fiya ma shi'ta, wewe nihukumie vile unavyotaka. Mimi sijamuingilia mwanamke, lakini nimefanya baadhi ya madhambi, nimefanya utangulizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu chochote. Umar radhiallahu anhu akamwambia, halla sataraka Allah lau satarta nafsak, Allah subhanahu wa ta'ala ashakustiri wewe, laiti ukaistiri nafsi yako ukazuia ukamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yukallimu, hakumzungumzia huyu jamaa chochote. Fantalaka rajul, yule mtu akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amekasirika na yeye, fantalaka, akaondoka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam faatba'ahu rajulan fada'ahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuatilia nyuma yake mtu, fanadaahu, akamuita. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tala alayhi qawluhu ta'ala wa aqimi salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl inna al-hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea hii aqimi salata tarafay an-nahar, simamisha swala tarafay an-nahar, katika ncha mbili za mchana. Maanake anakusudia swala ya dhuhuri na swala ya alasiri. Aqimi salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl, na mwisho mwisho wa usiku, yani mwanzo wa usiku na mwisho mwisho wa usiku. Anakusudia salatu al-maghrib na salatu al-isha na mwanzo wa alfajiri wa asubuhi, mwisho mwisho wa usiku anakusudia swala ya alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia aya akamwambia, inna alhasanat yudhhibna sayiat, hakika mema yanaondoa yale maovu, yanashafisha yale uchafu. Kwa hiyo yafaa kuwasisitiza watu, tusisitizaneni katika kukithirisha katika amali, kufanya mema. Wengi tunapuuza hata swala za sunna inakuwa ni ngumu kwetu sisi kiukweli, lakini hizi swala za sunna hizi zinafanya ile ibada ya swala ya faradhi kuwa ni yenye utulivu mno, ni yenye utulivu. Laiti kama mtu anakuja msikitini mapema, sote tunakuja najua kwa dakika 5, dakika 2 tunakuja msikitini, na ndio hata tunachelewa mara nyingi tunakosa raka moja, wala tukija alfajiri mambo tumaliza.
Lakini mechi kama mmoja wetu anakuja msikitini mapema, anawahi kuswali, hata kama ameswali nyumbani, hawahi kuswali tahiyatul masjid raka mbili za kuamkua msikiti, bila shaka akili yake inakuwa ni yenye utulivu, yenye utulivu. Akiangia swala faradhi, imetumiwa swala, ataiona na fikra zake zinaingia Uislamu. Lakini angalia, tunakuja haraka haraka, tunafika msikitini, imamu anaswali na sisi Allahu Akbar, bado akili iko kule fikra za nje. Lakini kama umekuja mapema, zile fikra za nje zinabebwa na ile swala sunna. Tukiingia kwenye swala faradhi, unakuwa uko makini angalau kidogo. Sasa ukiswali vile inasababisha wewe unaiswali ile swali hata kumbe ni swali leo nimeswali vizuri, wewe mwenyewe unajisikia kuiswali nimeswali vizuri, na utaipata basi umeanza taratibu taratibu. Lakini ile kila siku tunawania tuko msikitini, mama ukishafunga na sisi tunafunga, ile swali yenyewe unaipata haina utulivu, na huenda pesa kusababisha wewe kuacha masia, ukawa unaswali na masia tunaendelea nayo. Kwa hiyo al-iktharu min al-a'mali, ile kukithirisha amali njema kunafuta zile yale madhambi ambayo kwamba tunayafanya, inna alhasanat yudhhibna sayiat. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesomea huyu jamaa ni aya, akamwambia ya Rasulullah, fihi khasa, hii aya ni kwake yeye hasa au linnasi kafa au ni kwa watu wote? Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal linnasi kafa, bali ni kwa watu wote. Aya hii sio kwake yeye peke yake. Hadithi akhrajahu Imam Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Na katika riwaya ya Bukhari anasema bal ummati jamiu, bali hii ni umma wangu wote, inna alhasanat yudhhibna sayiat. Kwa hiyo hili ndio la pili la kufanya kuamiliana na watu wa maasi, yafaa tuwasisitize katika kutenda mema na kuzidisha zaidi kufanya mema, huenda ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kukubali toba zao. Na vile vile pindi inapofika wakati pamoja kwamba zama hizi hakuna kusimamisha haki, hatuna utawala wa Kiislamu wa kusimamisha haki kwamba mwenye kuzini apigwe fimbo au mawe, mwenye kunywa pombe apigwe haji, afanye haji. Yafaa hata yule ambaye kwamba alikuja faatarafa bidhambi, akaja mbele ya umma akakubali dhambi lake, ni aula zaidi mtu huyu asisitizwe pia abaki ajisiri na ile dhambi. Hata Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakuja watu wanadhihirisha madhambi yao, zaidi ya Rasulullah, nimezini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ihtiyatan fil hajj, anajaribu kumchanganya kidogo angalau asisimamishe haji, anamjaribu kumchanganya kidogo angalau asisimamishie haji, ajisiri na arudi kwa Mola wake au msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimezini ya Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajaribu kumwepa angalau asisimamishe haji, kaambia wewe sijakuwa umembusu bwana, sema la, sijakuwa umefanya kadha. Mtume alikuwa akitafuta kila njia ili asimsimamishie haji, kila njia alijaribu Mtume sallallahu alaihi wasallam asimsimamishie haji. Labda wewe umegusa, labda wewe umembusu, labda umeshika kadha, bali nyamaza, la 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 ya Rasulullah. Mpaka Mtume aliona kwamba hakuna njia nyingine, ikabidi amsimamishie haji. Hata yule mwanamke naye kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, tahirni ya Rasulullah, nitwahirishe mimi, ewe Mtume wa Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam, nitwahirishe mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam astaghfirullah, omba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubu ilayhi, na urudi kwake yeye. Yani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anajifanya hasikii hamuelewe, anaambia astaghfirullah. Mtume alimuelewa tumia mwanzo tahirni, nitwahirishe mimi, alimuelewa kwamba kuna shida umezini, lakini Mtume haraka haraka, astaghfirullah, omba msamaha Allah, watubu ilayhi, na arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanamke bado akasema, ya Rasulullah, wa hadha alhabla ila zina, na hii mimba hii ya uzinifu. Akaishiria moja kwa moja kwa mimi na mimba ya uzinifu, ikawa hakuna njia nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda, Sasa wewe nenda ukalee nyumba yako uzae bwana. Akachukuliwa na mmoja wa masahaba, fakafala akawa anampa chakula tena kana mpaka akazaa. Alipozaa akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimezaa tayari, nisimamishe haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo na mtoto huyu, mtoto atanyonyesha na nani? Nenda ukamnyonyeshe mtoto wako. Akanyonyesha mtoto wake, akaleta tena. Tuwe kila mara kwa angalau asisimamishe haji, lakini akaileta ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamrisha masahaba wa Mtume haji, wakampiga mawe mpaka akafa. Akafa hali ya kuwa amekuwa. Kwa hiyo pia zama hizi pindi tunapoona mtu amekaa kwa dhambi, amechagua dhambi yake, ama wewe umemwona ametenda dhambi, imamu, mwalimu, maamuma kwa hili si kwa wewe ungetumia chance ya kumwelimisha na kueleza aibu zake. Hilo sawa ni kufuata na kumpa nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile haifai vile kumtukana mtu ambaye kwamba irtakaba dhamban, ametenda dhambi. Yule ambaye kwamba ametenda dhambi, hata kama ni dhambi aina gani, haifai kumtukana. Na enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hili ilitokea hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ndani hadithi ya Imam al-Bukhari, anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam utiya birajulin sukran, aliletewa mtu ambaye kwamba amelewa kwa kunywa pombe, kwa kunywa kinywaji kinacholewa kinacholewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam faamara, akaamrisha kuwekwa huyo jamaa katika haji fimbo 40 akachapwa kwa ajili ya kunywa pombe. Kisha mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma lahu akhzahu Allah, ana nini huyu? Ana nini? Allah subhanahu wa ta'ala ambadilishe huyo, Allah ambadilishe kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la takunu auna shayatin ala ikhwanikum, msiwe nyinyi wasaidizi wa mashaitani kwa ndugu yenu. Angalia, huyo alikunywa pombe, alilewa, ameletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni mlevi, akapigwa fimbo. Baadhi ya masahaba wakauliza, kwa nini mtu anafanya uchafu, analewa? Sema Mwenyezi Mungu ambadilishe huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, la takunu auna shayatin ala ikhwanikum, msiwe wasaidizi wa mashaitani kwa ndugu zenu. Yaani pindi mtu anapofanya maasi sio kutukanwa, bali ni kupewa nasaha. Na huyu mtu amejileta mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekubali kunywa pombe, sasa asitukanwe, apewe nasaha ambazo kwamba zitamfanya yeye aweze kuacha kunywa pombe. Hiyo haifai kutukana yule ambaye kwamba anatenda madhambi, kwa sababu hilo linamsaidia sheitani katika kuhamasisha na kutia chuki baina ya Waislamu na vilevile kumzidishia chuki yule mwenye kufanya maasi aendelee kufanya maasi. Yule ambaye kwamba anakula gogaa, anakunywa pombe, huwezi kumtukana. Bila shaka atazidisha kunywa pombe, atazidisha kula gogaa, atafikiria hata siku moja kuacha ule kugogaa. Hiyo haifai kutukana mtu ambaye kwamba anakunywa pombe, anakula miraa, anatenda dhambi aina yoyote, haifai kumtukana mtu kama huyo. Na vile vile pia haifai mtu huyo kumwombea laana yule ambaye kwamba yake maasi, anania maasi, anafanya maasi, haifai kumwombea mtu laana. Hili limeenea mno katika jamii. Mungu akulaani wewe, ulaaniwe. Hili halifai kumwombea mtu laana, hata kafiri asiyekuwa Muislamu haifai kumwombea laana. Mara nyingine tumesikia watu wanalaani, Allahumma la'an fulani, rais fulani fulani fulani, bali hili haifai, haifai kumlaani isipokuwa yule ambaye kwamba amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na amelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aliulizwa Abdullah bin Mas'ud mara nyingine aliposoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu alwasilata walmustawsila walwasila, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mwenye kuunganisha nywele na yule ambaye kwamba anaunganisha mwenzake na kile kilichounganishiwa.
Kisha akaulizwa Abdullah bin Mas'ud, na wewe unasemaje? Wewe unasemaje hapo? Akasema wamali ana ulai man la'anahu Allah wa rasuluhu, na mimi nina nini nisimlani yule ambaye kwamba amelaaniwa na Allah na mtume wake. Hawa ni watu wenye kulaaniwa, wanaunganisha nywele na nywele nyingine, hawa ni watu wa kulaaniwa. Almutafallija, wale ambao kwamba wanaenda kuchuma meno yao hawaweki mwanya, hawa ni wale walaaniwa. Wanaopiga tatuu, hawa wamelaaniwa, hao kumlaani kuna makosa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake shamlani, wamekuwa na saha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa Allah shamlani, mtume wake pia shamlani, kuna makosa. Lakini yule ambaye kwamba umeambiwa usimlani, usiume laana zake. Kwa kuna kumlani kafiri wala nani mlani Abu Jahl, kwa sababu imethubutu laana. Mlani Firaun, imethubutu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake wamewalani, lakini yule ambaye kwamba haijathubutu laana kwake yeye, usiweze kumlaani. Enzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kuna mmoja alikuwa akinywa pombe mno, mara kwa mara analetwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara analetwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekunywa pombe, analetwa tena amekunywa pombe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine alipoletewa amekunywa pombe, akamlisha fimbo, akapigwa fimbo 40. Kisha mmoja katika masahaba akasema, Allahumma al'an ma akthar ma yuta bihi, Mwenyezi Mungu mlani huyu mara ngapi? Mwingi mno huyu mtu analetwa kwenye nyumba kila mara kuna pombe analetwa tumchape, kila mara anakunywa pombe analetwa tumchape, kwa sababu Allahu akasema Allahumma al'an, Allahumma al'an, Mwenyezi Mungu mlani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, sema wallahi ma alimtu, sema la tal'anu, msimlani, ma alimtu, mimi sijajua chochote kwa mtu illa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, mimi sijajua chochote kwa huyu mtu baada ya kunywa pombe, sijajua chengine isipokuwa nachojua ni kwamba huyu anapenda Allah subhanahu wa ta'ala na anapenda mtume wake. Hii inaonyesha wazi kwamba mtu akifanya baadhi ya madhambi haishiri kwamba hampendi Allah subhanahu wa ta'ala na hampendi mtume. Huenda mtu akafanya dhambi mara nyingi haikukatazi yeye kwamba anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lililo aula na lililo zaidi bora zaidi, inna muhibba lilmuhibbi muti'u, yule ambaye kwamba anapenda kwa yule anayependa lazima atii. Kama anapenda Allah lazima atii, kwa sababu labda ameteleza. Kwa hiyo huku kuteleza kwake huko moyo wake unamwamrisha kila mara kunywa pombe, haikumzuia yeye kuendelea kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Mtume akasema, wallahi ma alimtu minhu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, mimi sijajua kwake yeye isipokuwa baada ya kunywa pombe, ninachojua tu ni kwamba yeye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda mtume wake. Sema fala tal'anu, basi msilaani. Kwa hiyo ukiona mtu anashida anakunywa pombe, anakunywa mkokaa, anafanya maasi, anakufisha usiku, haifai Muislamu kumlaani, bali kinachofaa ni kumwombea msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akabali mwombeni, semeni Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, bali semeni msamehe, Mwenyezi Mungu mrehemu huyu mtu na wache kunywa pombe, angalau ashike msimamo sawasawa ambapo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baadhi ya madhambi, sio kila dhambi inaonyesha kwamba huyu mtu hampendi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aweza kunywa pombe, aweza kufanya uzinifu, bali bado yeye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kinachofaa, haifai Muislamu kumlaani mtu aliyefanya madhambi ya aina yote, bali ni kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala kumwongoza. Hata usikia kafiri nimeua Waislamu, anafanya anadhalilisha Uislamu, kinachofaa sisi Allahumma hdi, ewe Mwenyezi Mungu muongoze, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipo mara kwa mara aliombea watu wa Taif, mara kwa mara aliombea kwa pamoja kwa walimuuliza walipiga mawe mara ya kwanza baada ya kuandikiwa Abu Talib akamwambia ameenda kutafuta nasra Taif, wakampiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawa anamuulika na damu, damu inatoka. Akitoka Taif, Jibril anambia unasemaje Muhammad? Mwenyezi Mungu anamwambia hii Taif hii kama unavyoiona imezungukwa na majabali.
Sema unachotaka, majamani, haya amenilazimisha kwa wewe ya kusikiza wewe ndio unataka useme. Sema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu ongoze watu wangu, fa innahum la ya'lamun, kwa sababu hawajui, hawakuelewi haya wakuangamiza. Na muda mwingine pia baada ya kutoka ile Taif, watu wa Taif wakawa wanapita na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakikimbia wakajificha mapangoni watu wa Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuelekea Umar radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, tuache kama mbwa, ukiwapiga wataweka usiwapige pia wataweka tena nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akhadha bi ra'yi Umar, akachukua rai ya Umar akarudi, lakini alipotoka Taif akasema, Allahumma hadi Thaqifan wa ahdi bihi muslimin, niletee wote watu Waislamu. Kwa hiyo inayofaa mtu akitenda madhambi, hata ni dhambi ambayo inakuwewe wewe, umwombee Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, usimwombee laana. Vile vile inafaa kwa mtu ambaye kwamba anafanya maasi, sisi mara nyingine kama ni mtu ambaye kwamba ni mtu wa karibu, mtu ambaye kwamba ni kudwa linnas, ni kiigizo kwa watu, watamuigiza pindi anapotenda madhambi, mara nyingine tuwe uwe mkali kiasi, kama yeye ni kudwa, kama yeye ni kiigizo kwa watu wengine, mathalan imam, yeye ni kiigizo na anatenda madhambi, basi au yeye aambiwe mara nyingine kwa msisitizo na kukasirika kiasi, huenda hivi kumsaidia yeye kuacha. Kweli mimi ni kudwa, mimi ni kiigizo kwa watu, kweli nataka hivi ninavyoambia watu wamesema kwa mkazo na kwa hasira, ili wewe ndio msaidia yeye kuacha na abaki kuwa yeye kiigizo kwa watu wengine, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Abu Dharr radhiyallahu anhu, alipokuwa Abu Dharr ameanza kumtukana mtu au kurusha maneno mtu mpaka akamwaibisha mtu na mama yake, alimwaibisha mtu na mama yake. Hadithi iko ndani ya Sahihi Muslim. Alipomwaibisha mtu na mama yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia, ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abu Dharr ghayyara rajul bi ummi, amemwaibisha mtu kwa mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasirika sana, akajua Abu Dharr ni katika watu wa karibu, kwamba watu wafaa washirikizo kwa wao. Akamwambia Abu Dharr, innaka mru'un fika aljahiliya. Mtume akawa alikasirika, akamwambia Abu Dharr, wewe ni mtu bado kwa wewe kuna ujahilia, kuna chembe chembe za ujahilia. Na Abu Dharr kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi ni tishio, akakomeka Abu Dharr radhiyallahu anhu, akakomeka kabisa kabisa. Kwa hiyo mara nyingine kwa kuwe mtu uonekane na mara nyingine mkarimu ile kosa ambalo kwamba ameifanya mtu amefanya ni mtu amekuwa ni kudwa linnas, ulikariri aone kwamba hili ni ukubwa wa kosa, ni ukubwa wa dhambi ambayo kwamba amelifanya, na watu wanakuiga wewe kiigizo kwa watu, kama Usama bin Zaid radhiyallahu anhu. Usama mara nyingine alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikosi aende kwa kabila moja inaitwa Al-Quraqa. Akaenda, hao watu walikuwa wanapiga vita Uislamu, wakaenda wakawapiga wakawashinda. Sasa walipowalemea mmoja, Usama anasema nilikuwa na mmoja katika Maanswari, kijana Kianswari. Sasa tukapambana na mmoja katika watu wa Quraqa, nilipopambana naye akasema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yule Al-Ansari akairejesha nyuma, akamwambia kusema la ilaha illallah. Usama bin Zaid akamfuata kwa mapigo pale akamuua. Sasa waliporudi Madina, huyo Ansari akafikisha ujumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Usama amefanya kadha na kadha na kadha. Baada ya kusema la ilaha illallah, mimi nimerudi nyumbani nikamwacha, lakini Usama akamuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Usama, Usama akataka baada ya qala la ilaha illallah, umemuua baada ya kusema la ilaha illallah. Akasema qala dhalika mukhifatan, alisema hivi akiogopa kipanga, aliogopa mimi nitamuua. Mtume akamwambia halla shakakta qalbak, hal fadhalika masumu Ukamwona hal qala am la, hal qala am la, ukamwona je amesema kweli kwa moyo la ilaha illa Allah la. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkariri anarudia mara kwa mara, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, ili Usama ajue kwamba hili alifanya ni kubwa mno. Aliyeua mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah. Kama ni kuona watu ambao wamekutwa ni viigizo kwa wengine, akifanya dhambi mara nyingine huwa na hasira na mwenyewe huenda akaliona ile dhambi ni kubwa mno akawachana nayo. Hata vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine aliambiwa na Aisha radhiallahu anha. Aisha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasbuka min Safia, achana na Safia, na mtosheleza Safia, innahu kadha wa kadha, ye Safia ni kadha na kadha, akimaanisha kwamba innaha qasira, yeye ni fupi. Huyu Safia ni gani? Achana na yeye, ni mama kwa kisichana kifupi, achana naye Safia, inakusheshelezea Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika mno. Kisha Aisha, wewe ni mtu wa Aisha anasema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamka neno hili, Aisha aliona hii dhambi ni kubwa mno. Inna qulti kalima law muzijat bimai al-bahr lamazajat, hakika wewe Aisha umetamka maneno haya, maneno laiti kama yalichanganywa na maji ya bahari, ingechanganywa na maji yakabadilika ladha. Ikawa hii kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa uzito mno, Aisha radhiallahu anha akaiacha. Hii katika ghiba, mtu fulani yuko kadha na kadha, anatoa watu wajibu kuzungumzia mambo ya ghiba. Kwa hiyo pia kama mtu ni kiigizo kwa wengine, kama amefanya makosa, lazima yule ambaye anaswaa awe mkali kiasi, huenda aliwache na wabaki kwa yeye ni kudwa kwa wengine. Vile vile kuamiliana na mtu ambaye kwamba anatenda maasi pindi inapofika muda wa kumuelimisha, hasa yule ambaye kwamba amefanya khatan, kwa bahati mbaya, kwa kusahau au kwa ujinga. Pindi anapofanya kosa kwa ujinga, kwa bahati mbaya, kwa kusahau, huyu mtu yafaa afundishwe kwa upole, afaa afundishwe pindi anapokosea kwa upole. Msikitini huenda kila mmoja anafahamu mafunzo kivyake, labda anafahamu kinyume, anajua hadithi hiyo Bukhari, anajua kinyume, amefahamu kinyume na vile ilivyo sahihi. Sasa akawa labda hapa msikitini au mahali pengine anafanya kinyume. Sio mtu akikosea basi hapa msikitini kila mmoja wewe hivyo hivyo, yaani unakaribia kabisa. Linalofaa ni kufuata huyu mtu hapa msikitini, umweleze kwa wepesi, kwa ulaini. Lakini japo kuna wengine hata ukieleza hawasikii, hiyo ukiendelea anafanya hivyo, sasa hapo ndio uwe mkali. Kuna mmoja wetu pia tujaribu kueleza mara nyingi, akisikiliza anasukuma huko kabisa, tukampa sawa, lakini hakumwambia kwa ukali pia hakusikia hivyo hivyo, alibaki kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mara nyingine mtu anamkosea, anapofanya kukosea kwa ujinga, kutokujua, yafaa tumwambie kwa upole mno, huenda linamsababisha kwa urahisi afahamu yale mafhumu au mafhumu ya ile aya, mafhumu ya hadithi, mafhumu ya dalili, na ikaarudi kama wengine. Kama mmoja katika masahaba wa Muawiya bin Hakam alisema siku moja tulikuwa tunaswali msikitini, faatasa rajul, kuna mtu akapiga chafya. Alipopiga chafya akasema Muawiya bin Hakam, fakultu, nikasema yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Watu wakawataraji, kila mmoja yutilu nadhar ya Imam Swali, lakini wanamwangalia mambo gani anafanya, yutilu nadhar. Kisha alipokuona hivyo akaja akawaambia atakuruni mnaniangalia nini? Sasa maswahaba nao wakipiga zini, wakaanza wapiga makofi kwenye mapaja yao, maanake nyamaza, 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 yaani wanaongea kwa ukali, wanamkemea. Mpaka alipoona hivyo kwa sababu nikanyamaza, tukaswali mpaka kumaliza swali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia, Akaniambia Mtume akampa mawaidha, sema wallahi ma raaitu mualliman qablahu wala ba'd, sijaona mwalimu kabla hapo na baada hapo ahsan fi ta'limi, amekuwa ni mzuri kwenye mafunzo yake ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma kahani, hakunikaribia, wama dharabani, hakunipiga, wama shatamani, wala hakutukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innama hadhihi salat, hii swala hii haikufanya chochote, innama hiya takbir, hii swala ndani yake ni takbir wa tasbih, na kupiga tasbih, wa qiraat alquran, na kusoma Qurani, sio hakuna mambo mengine. Sema nikapata mafunzo kuwa laini bila kupigwa, bila kukaribia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akafuata. Lakini kama angeambiwa kwa ukali asingeacha, angekuwa afanya makusudi. Na hapa msikitini pia, laiti kama utatoa mafunzo kwa kukaribia, bila kufanya hivi hivi, swala ikibatilika, yaani bila utulivu, bila shaka hakuna mtu atakayesikiliza, na hata yule amefanya kosa hatamfuata, atabaki na kosa lake, bali yafaa kufuata birifqi walini, kwa upole. Mwisho kabisa, na vile vile mtu kuamiliana na watu maasi, mtu alifanya maasi, kama inaweza kosa lile uitumie kwa mkono wake au mkono wako na uliondoe ili ya kupata madhara yote, basi ni aula lile dhambi au lile kosa uliondoe kwa mkono wako, kama sharti ujue kwamba kutopatikana madhara yote. Wewe ukatumia nguvu ukapata umeingia kwenye mikononi mwa serikali, umeenda kufunga au ule mtu ana nguvu kushinda wewe, akakupiga akakuumiza. Ukiona kwamba hakuna madhara yoyote, mtu amefanya maasi madhambi, kama linaweza kuondolewa na mkono, tumia mkono wako uiondoe, kama unajua kutopata madhara yoyote. Na hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imam Muslim miongoni mwa hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitujia, ikawa kuna mtu anapata min hariri, ana pete ya khataman min dhahabi, pete ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia alipoona ni ya dhahabu, fanazaahu sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitoa pete ile kwa yule sahaba akairusha, akasema yaqdi ahadukum ila jamratin min nar wa yadahu fi yadihi, akasema mmoja wenu analikusudia kaa la moto, analikusudia na kuishika kuiweka mikononi mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasirika na akaondoka, akaitoa pete ile dhahabu akairusha. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaambia, sasa hivi Mtume alikuwa amekasirika, khudha khudhu, chukua dhahabu yako waenda wewe ukajifaidi nayo, nenda ukaiuze hii ama uiuzie wanawake, uweze kusimama ifanye kitu kingine, chukua hii mali yako uende ukafaidike nayo. Sema wallahi la akhudhu waqad tarakahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa ni sawa, ichukue ni halali kwake, aichukue akaiuze afaidike nayo pesa zake. Akasema wallahi mimi siichukui hii pete, madhali imetupwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatumia mkono wake mahali ambapo kwamba ilikuwa hana uwezo wa kutumia mkono, mahali ambapo hata biasi hawezi kuathirika, yeye hakuathirika, alikuwa ni Mtume anayekataza, akabaki na Uislamu wake. Ukiona hilo litamfanya wewe usipatikane madhara na ile ambao unafanyia hatamsababisha kutoka kwenye Uislamu wake, basi uifanye kwa mkono wako. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba yafaa sisi kuamiliana nayo kwa mmoja wetu yoyote yule atakayeingia kwenye maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujalie mwenye kusikia maneno na kuyafuata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam. Basi nilikuwa nauliza
Naam. Naam.
katika pale uliposema kuwa kama ni mfano kwa mujtama ambao kwa ukali kidogo, maanake watu kama wale saa ingine ni kiongozi. Sasa ni watu gani watakaomwambia? Maanake kiongozi kidogo kuna changamoto.
Tayeb. Swali zuri. Anasema tumesema mara nyingine kama mtu ni kiongozi afaa ambiwe kwa ukali kiasi ili aweze kuliacha lile na yeye abaki kuwa ni qudwa vile vile. Ni nani ambaye kwamba anastahili kumwambia hili, ambaye kwamba anastahili au kumwambia hili Ni yule mkubwa ambaye ndio juu yake. Mathalan tuseme hapa msikitini kwetu tuna Sheikh Shani kama imamu wetu, hawezi kama Sheikh Shani amekosea, mimi hapa niepuke au vijana yoyote mwenzetu waepuke. Sheikh Shani unafanya si mazuri bwana, hiyo kadha kadha ni au ile kamati ambayo kwamba imemweka imuite na imueleze ile kosa ukali ubaya ile kosa, ili kama utaanza kumweleza kwa taratibu na kuona kama haelewi, basi kamati umwambie tena bishanaati wa anfi, kuambia kwa pupa na kuonyesha kwamba ile kosa ni kosa kubwa umelifanya bila kuogopa. Kama umemwambia kwa upole na bado anarudisha arudi nyuma, basi yule ambaye yuko juu ni ambaye kwamba anafaa kumwambia, sababu yule achini kumwambia bila shaka atamdharau, atamdhalilisha. Na ndio tunaona zile hadithi ambazo kwamba tumezitoa. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye alikuwa juu kabisa, anawatahadharisha maswahaba zake, wala hatujapokea angalau yule kwa chini, yule ambaye yuko chini atamwamrisha aliyekuwa juu, isipokuwa mimbabi nasiha. Iko baadhi mara nyingine pia nafikiri tumewahi kuliongea, yuko wa chini ambaye kwamba pia yeye alikuwa ni kudwa, alikuwa anataka kumuonyesha yule mkuu wako kwamba umekosea kipango, lakini hakumwambia kwa upole. Hajjaji bin Yusuf alikuwa ni muuaji, anaua kweli, lakini yapokea kwamba akawa toba nasuha kabla mauti, alifanya toba ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla mauti. Alikuwa anakosea mara nyingine, jamaa alishikwa kwa kijana, alishikwa na kosa, alimwambia Hajjaji bin Yusuf alikuwa akitubu ala mimbar, ndio hiyo mimbar anakutubu sasa, yani muda umepita, mpaka inakaribia ile wakati wa dhuhuri unaisha, wewe mwisho mwisho. Akamwambia Hajjaji bin Yusuf iko chini ya mimbar, akamwambia Hajjaji, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa udhur kwa hayo uliyofanya, uicheleweshe swala ya Ijumaa wakaswali katika wakati wa alasiri. Allah hakupa udhur na hivyo atamchukulia hatua. Akamwambia kwa ukali, alijua kwamba hapa ile tunamweka kwa Hajjaji, akasema afadhali nife, labda atamwambia Hajjaji, hakuna mtu atamwambia Hajjaji. Sasa lazima mimi nishaye hapa sasa alikuwa kitolea mhanga alikuwa alisema, lakini aliingia kwenye madhara. Lakini kama Hajjaji alikuwa na mtu wa juu zaidi, alimwambia kwa nyao, lakini kwa hakuna mtu wa juu. Kwa hiyo ilikuwa ni yule ambaye yuko chini, anajua Hajjaji hata kumwambia kwa kweli asikii, ajitolee mhanga hapo. Kwa hiyo kwamba hakuna mtu wa juu wa kumpa nasaha isipokuwa yule wa chini. Yule wa chini ajitolee mhanga, amwambie kwa taratibu, na akikataa amwambie kwa jambo kama ana uwezo, kama kumwambia huyu jamaa Hajjaji bin Yusuf, Allah hatakupa udhuru wewe siku ya Kiyama, hatakupa udhuru kwa kulikuwa maneno muhimu ya kuzungumza mpaka unawachelewesha watu kwenye swala ya Ijumaa, unakaribia kwenye swala basi wakati wa dhuhuri unakaribia unaisha, unakaribia wakati mtihani hii. Allah subhanahu wa ta'ala hatakupa udhuru. Hajjaji alikasirika. Sasa yeye alijaribu kutumia ulimi wake, lakini ikawa ni madhara kwa yeye. Akasema ukiondoa kwa mkono au kwa ulimi, lazima ujue kwamba hutopatikana na madhara. Madhara yaliyopata huyo ni kwamba Hajjaji alichukua akamwekesha, akamweka jela, mwacheni mwacheni. Jamaa zake wakaja kumtetea mwisho. Walipokuja wakakubali, wanasema kumwambia Hajjaji kwamba wewe bwana, akili zako sio timamu, angalau epukane na hii madhira ya Hajjaji bin Yusuf. Ushamwambia sasa Hajjaji kwamba wewe akili yako si timamu, timamu ya Hajjaji anakuja wewe. Akasema wallahi siaibishi mimi, sitoiaibisha akili yangu timamu, timamu ndio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sitoiaibisha kwamba nisema na majnun. Hata kama kuna watu wanatamani kuwa wazima, wao ni wenda wazima. Mimi nikasema kwamba ana majnun, mimi siwezi. Akamwambia Hajjaji, unasema ni kweli, na tunasema ni kwa akili timamu. Hawa jamaa zangu wamekudanganya kwamba ana majnun, na nimesema hivyo kwa min Allah, nimesema hayo yote kwa kalamu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Hajjaji bin Yusuf alimuona ni mkakamavu, akamwacha, akasema mwacheni Mungu akitaka, lakini ujumbe alifikisha, lakini neno kwa kuna madhara. Kwa hiyo ni aula kama kuna mtu wa juu ndio amwambie, kama msikilize imamu kwa kubwa, yeye ndiye kiongozi, lakini kuna watu ambao kwamba wameweka msikiti kamati niite imamu nimueleze kama mimi nimekosea pia imamu. Sasa imamu sababu amekaribisha anieleze, sijasikia kamati ingilie katikati. Kwa hiyo ni aula ile aliyojuu ndio amwambie wa chini kwa ukali kama ametenda dhambi. Subhanallah wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta.
Salam salam salam. Alhamdulillah.